Hakuna aijuaye kesho. Huu ni moja ya usemi ambao unaakisi uhalisia kwamba mtu anayedharaulika sasa anaweza heshimika baadaye, na yule anayeheshimika sasa anaweza kudharaulika baadaye. Maisha ni fumbo na hakuna anayefahamu kipi ambacho kinaweza kumtokea mtu ndani ya dakika moja ijayo. Leo nakupeleka nchini Rwanda ambapo kwa sasa Nsanzimana Eli ndio moja ya jina maarufu kwa sasa nchini humo na mataifa mbalimbali duniani ikiwemo hapa Tanzania ambapo wengi tumekutana na stori zake. Kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja katika video zinazofuata. Mimi ni Charles Kombe. Nsanzimana Eli huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 22 kwa sasa, ambaye tofauti na watoto wengine, yeye hawezi kuongea na alipendelea kukaa msituni kula majani pamoja na matunda. Familia yake, yaani baba yake na mama yake, walimuona mtoto huyu kama baraka katika familia hiyo, licha ya kuwa majirani wa eneo hili walikuwa wakimuita nyani kutokana na muonekano wake pamoja na tabia. Mama yake mzazi anasema kuwa katika familia yake alijifungua watoto watano ambao wote walifariki mmoja baada ya mwingine, hivyo walikuwa wanatamani sana mtoto. Familia hii ilimuomba Mungu wakiomba wapate mtoto hata kama atakuwa sio wa kawaida, mtoto huyo asifariki, na watamshukuru Mungu sana na kuhakikisha wanamtunza kwa kuwa ni baraka. Sala za mama huyu zilijibiwa, ambapo Nsanzimana Eli alizaliwa. Eli hana uwezo wa kuongea, lakini pia inaelezwa kuwa hawezi kupata elimu katika mfumo rasmi kutokana na uwezo wake, lakini anaelewa pale tu mama yake anamhitaji na mengine. Mama yake anasema kuwa alikuwa akienda kumfuata msituni na kumchukua pale ambapo usiku utafika na kumleta nyumbani. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya Eli miaka ya nyuma hadi pale mwaka 2020 stori za Eli zilianza kurushwa na moja ya channel ya YouTube kutoka nchini Rwanda ifahamikayo kama Afrimax. Wakati huo Eli alikuwa hawezi kusimama mbele ya watu, yaani alikuwa anaogopa kweli kweli. Pale ambapo mtu atamsogelea, alikuwa anakimbilia msituni, na mtu aliyekuwa akimfukuza na kumkamata ni mama yake pekee. Kutokana na muonekano wake pamoja na tabia aliyokuwa nao awali ya kula matunda na kupanda miti ya porini, majirani walikuwa wakimuita nyani. Unaelezwa kuwa baadhi ya majirani walikuwa wakimpiga bila sababu yoyote ile. Na wakati huo mama yake ilimbidi akae kimya kutokana na kuwa hata yeye alikuwa akipokea matusi kutoka kwa majirani zake. Kwa sasa mama huyu na mtoto wake huyu mwenye muonekano wa tofauti wana furaha kutokana na kuwa baada ya stori za Eli kusambaa katika mitandao mbalimbali, walifanikiwa kupata nyumba na Eli alipelekwa shule maalum ya watoto wasio wa kawaida kwa msaada wa watu mbalimbali. Kijana huyu ambaye wengi walikuwa wanamuita nyani, kwa sasa ni mtu maarufu katika maeneo mbalimbali duniani, kiasi cha vyombo mbalimbali vya habari kutamani na kwenda nyumbani kwao kufanya naye mahojiano. Umaarufu wa Eli umemfanya kila anapoenda anazungukwa na kundi kubwa la watu, ambapo wengi wanataka kupiga naye picha, huku wengine wakitamani kumwona tu, kiasi cha wadau mbalimbali kuwaza kuwa sasa Eli anahitaji kupata ulinzi binafsi kwa usalama wake, yaani bodyguards. Hebu nifahamishe, ni funzo gani kubwa ambalo umelipata kupitia mkasa wa Eli? Usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.